Wa HZB Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata stori za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea nyumbani Tanzania. Tuko na msanii ambaye ameingiza kete mbili kwenye muziki wa Bongo Fleva, naweza kusema ni mpya kwenye muziki wa Bongo Fleva, anaitwa Lomodo. Tutapiga naye story mbili tatu kujua kuhusiana na muziki wake na challenge ambazo anazipata kwenye muziki ambao anaufanya. Mambo vipi brother?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, niko poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mbona kinyonge baba?
Hapana. Niko poa.
Okay, kwanza tuzungumzie Sina Ujanja. Sina Ujanja idea ilikuwaje na kwa nini akawa Ruby pale?
So Ruby Nandy.
Sorry, Nandy.
Idea kwanza ilikuja, afu nilikuwa sijadhania kwamba nitafanya featuring kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuja wakati nimeshaifanya, nilikuwa kuna nyimbo nyingine nilikuwa nafanya, ile idea imekuja baadaye. Na nilikuwa nimeshaifanya mimi mwenyewe nyimbo, imeisha kila kitu. Lakini kila nilikuwa nikisikiliza nahisi kama inanidai kumweka mtu mwingine verse yangu ile aimbe mtu mwingine ni tofauti na mimi. Yaani aimbe jinsia nyingine. Yeah, ndio maana kumweka Nandy.
Na ilikuwaje kumpata Nandy? Kulikuwa na shida zozote zile au kulikuwa na pose zozote za kumpata Nandy?
Kwa sababu Nandy ile pale ilikuwa ni kama kazi yangu ya pili nafanya naye. Kuna kazi nyingine nilifanya naye lakini sikuitoa. Yaani baada ya kutoa hii hapa nikaweza ile nyingine ngoja niweke ifanyike baadaye afu tuachie nyimbo nyingine. Kwa hiyo Nandy kipengele chake kilikuwa kwamba ni swala la kufanya connection naye yeye mpaka management yake, kwa sababu Nandy yupo chini ya management. Kwa hiyo ilikuwa swala la kuifuatilia management yake na kuongelea nao basi. Kwa hiyo ilikuwa swala la kuongea management yake na ya kwangu. Kwa hiyo tulifanya makubaliano, tukakubaliana, kazi ikafanyika. Yeah.
Wako chini ya management?
Yeah, na management side.
Ni nani ambaye anakusimamia?
Inaitwa Jaga Entertainment.
Ni wapo kwenye game muda mrefu au na wenyewe ni wapya kama wewe ulivyo mpya kwenye muziki?
Management yangu ile ni mpya na mimi ni mpya. Kwa hiyo yani zimekuja brand mpya zote. Yeah, management na mimi mwenyewe. Yeah.
Unadhania kile ambacho amekifanya Nandy kwenye ngoma yako ni kile ambacho ulikuwa unakitarajia?
Yeah, Nandy kafanya kile ambacho nilikuwa nakitarajia, kwa sababu niseme Nandy mla amenogesha kulingana na sauti yake, kwa sababu melody alichokifanya ndio kile ambacho tayari nilikuwa nimeshakiimba. Kwa hiyo kile alichokifanya pale alifanya kitu kikubwa sana, kwa sababu alifanya kile kitu ambacho nilikuwa na wish kiwepo. Yeah.
Na Nandy umekutana naye wakati gani? Ni wakati wa kazi au way back tayari mshakuwa washikaji na vitu kama hivyo?
Kabla ya kazi, ndio maana nikasema kabla ya kazi kuna kazi nyingine nilikuwa nishafanya naye. Kwa hiyo kabla ya kufanya naye kazi tayari nilikuwa namfahamu Nandy kwa sababu nilikuwa na mazoea fulani ya kwenda THT. Kuna nyimbo yangu ya kwanza nimefanya THT ambayo nimefanya na barakatheprince. Nimefanya kwa Ima the Boy. Kwa hiyo Ima the Boy ofisi yake iko pale pale THT. Kwa hiyo swala la kukutana na Nandy ilikuwa kwanza huko kabla ya kuja kufanya naye kazi ya pili. Yeah.
Na zile taarifa za kusema kwamba wewe na Nandy mlikuwa mnatoka hivyo, yani mlikuwa wapenzi, zina ukweli au
Zile hazina ukweli kwa sababu watu waliongea kulingana na zile caption ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye nyimbo, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na project inataka kutoka. Kwa hiyo kabla ya project kutoka kuna picha ambazo nilikuwa na post. Unajua kuna ile coming soon ya nyimbo. Kwa hiyo picha ambazo nilikuwa na post nilikuwa naandika vipande vya nyimbo. Ukiangalia nyimbo ile pale imezungumzia mahadhi mengi sana ya mapenzi. Na mapenzi yenyewe yaliyomo mle alikuwa kunogeshana yenyewe unajua. Kwa hiyo yale mapenzi ambayo yalikuwa anazungumzia mle kama sina ujanja, nimenasa, umeona vile vitu hata mimi nimeshatumbukia. Kwa hiyo kile kitu nilikuwa nikiandika labda nishatumbukia au nikiandika nimenasa au nikiandika sina ujanja, watu hawajui kama ni project. Kwa hiyo wakiona nimeandika vile sina ujanja wanajua basi Nandy ndo kashani kamata, nimekufa nimeoza. Kwa hiyo nani account zingine za Instagram nikaanza nyingine zinaanza kupost hivi, mara nafuatwa naulizwa kuhusu wewe na Nandy vipi? Basi mimi nikawa najibu tu bana, kuna kitu ambacho kitatokea mtakuja kukiona mbele, lakini hakuna mahusiano.
zile watu kusema sema na zile post na nini hazijakupa hamasa ya kutaka kufanya kweli?
Hapana, zinanipa hamasa yote. Hamna, kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishazingatia kwamba kuna kazi basi. Yeah.
Na hamna kitu ambacho kimetokea kutokana na hiyo skendo, yani kukuharibia wewe maybe kwenye mahusiano yako au familia, ilikuwaje?
Maswali yalikuwa mengi kwa wazazi, waliniuliza wakaniambia bana, hizi habari tunazozisikia vipi? Nikamwambia hii ni sanaa, ni muziki. Kwa hiyo kile kinachoendelea tu ni sanaa, watu wanaamua kuongea kwa sababu ni media zinaamua kuongea kwa sababu zikiona kitu huwa zinahitaji ushahidi, lakini hakuna ukweli wote kuhusu mahusiano. Familia zimehoji, hasa ukiangalia mimi nimetokea mkoani, kwa hiyo na ndugu wengi sana wa mkoani, kwa hiyo asilimia nyingi hawapo sana kwenye mitandao. Kwa hiyo Wanapopata ujumbe kama wanapopata habari kama zile pale, lazima wazibebe kwenye ukubwa. Tayari wakaanza kunipigia, tunasikia umeanzisha mahusiano na wasanii, unajua wasanii hawatulii na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua wasanii wengi tunachukuliana kwamba wahuni, kwamba unaweza kadate naye leo, kesho akakubwaga. Umeona, ndo kama haya tunayoyaona sasa hivi, ndugu yetu sijui atakuwa kwenye pressure gani, mwingine yupo Dubai, mwingine hivi. Kwa hivyo, kwa vitu kama hivyo yani. Yeah.
Safi. Na mpenzi wako?
Mimi sina mpenzi.
Haiwezekani bwana. Wewe una miaka mingapi sasa hivi ukose mpenzi rafiki yangu?
Inawezekana kwa sababu unajua sisi new.
Au hauna permanent?
Sina hata ukisema sina permanent, na maana kuna yule yupo, afu atajisikiaje kama nitamtaja sio permanent? Kwa hayupo kwa sasa hivi.
Kweli?
Nasema yep, sasa hivi I'm single.
Okay. Wewe ni msanii mpya kwenye muziki lakini umeingia moja kwa moja, umekuja na management. Wasanii wengi tunaona mtaani wanahangaika kutafuta management. Kwako ilikuwaje rahisi hivyo kuingia kwenye muziki ukiwa tayari uko chini ya management?
Kwanza niseme sio rahisi, na niseme management haijaja kiurahisi. Yaani wao kama unavyoona kule mtaani wanavyohangaika kutafuta management, mimi huenda labda na mimi nikizungumzia matatizo yangu huenda nimehaso kuliko wao. Nje ya kamera wakati nakuja hapa, mshikaji wako ameniuliza akaniambia, bana, nimefuatilia YouTube yako nimekuta kuna nyimbo yako ya zamani inaitwa Majogo Be, ulikuwa kwenye kundi moja inaitwa Majogo Bendi. Kwa hiyo ukizungumzia Majogo Bendi ni ya mwaka 2016 huko. Majogo Bendi 2016. Kwa hiyo ukiangalia kwamba 2016 nilikuwepo, 2013 mpaka 12 huku nyuma nilikuwepo. Lakini kwa nini Lomodo alikuwa hajatoka? Leo tumemuona kwa nyimbo na barakatheprince, leo tumemuona na Nandy. Tayari kwamba utajua kwamba kuna sababu ambazo zilikuwepo nyuma kwamba Lomodo huku nyuma amehasu. Na maisha magumu sana huku nyuma, nikianza kuyasimulia tutaanza kulia sisi wote, lakini kwa sababu ndo tayari tushaamua kuwa hivi, basi mtu akiona ndo hivyo. Lakini siku ikitokea tunatoa story ya maisha yetu tutatengeneza, ni movie yani. Yaani ukisimuliwa maisha yangu ni movie, kwa tayari nishapitia vitu vingi sana vigumu mpaka leo niko hapa. Kwa management ilikuja. Mimi kabla ya nyimbo hizi mbili unazoziona, hii management yangu ambayo nipo nayo sasa hivi ishai kujitolea, nishaenda kushoot nayo nyimbo South Africa. Kuna nyimbo ya kwanza ipo YouTube ukiangalia kule. 2017 nimeenda kushuti South Africa, nimeenda mimi na Shady Clever na Kwetu Studio. Tumeenda kushuti South Africa. Ilikuwa nyimbo zina ujanja, lakini nimefika hapa mjini kuna mambo yalitokea tokea, haikufanya vizuri, haikupata promotion nzuri. Kwa kaona kwamba ni uimara wa management ulikuwa bado haujasimama, lakini sasa hivi management imejipanga, ndo kama kazi hapo unaziona zinatembea vizuri.
Okay. Na kuna management yako inafanya kile ambacho ulikuwa unataka ikufanyie au kuna vitu ambavyo vina miss?
Kwanza kabisa unapotaka kwenda sawa na management, kwanza unajifunza uvumilivu. Mimi nishapitia maisha mengi magumu huko. Kwa urahisi naopata kwenye management na urahisi wa kazi zangu zinavyoenda, hata kama kuna ugumu najitahidi kuvumilia kwa sababu tayari ni management mpya na mimi ni mpya. Kwa mazingira ya kauli yao na kauli yangu mimi kwamba bana management yetu ipo hivi, kwa tunatakiwa kwenda hivi, kwa tutaenda kiugumu. Leo kesho utakula ugali bamia, kesho kesho usishangae ukila dagaa. Kwa inabidi ukubaliane na hali kwa sababu management bado na management bado inataka kutengeneza. Mimi sijaanza kuingizia management. Kwa hiyo lazima nifuate platform yao. Wao wanatoa hela, wanataka hela baadaye irudi. Kwa hiyo siwezi nikaenda out na makubaliano nao, lazima niende nao taratibu kwa sababu ni management ni mpya na bado mimi mwenyewe ni mpya, bado nahitaji kutengenezewa vitu vikubwa. Kwa hiyo naenda nao kibahili bahili hivyo hivyo.
Okay. We ni moja kati ya msanii ambaye unatoka, lakini pia nimeona unapata backup kubwa ya watu wakubwa kama vile Ajibao wa Marekani na promoter mkubwa wa Marekani DMK. Mahusiano yakoje?
Kwanza mimi nishukuru Mungu wakati nimeachia nyumba yangu na Baraka, niseme kuna watu wengi waliniona, lakini pia mimi mwenyewe ni mtu ambaye huwa najitahidi kumtafuta mtu hata kama hajanitafuta. Mimi naweza nikamDM mtu yoyote hata kama ni mkubwa na mDM. Siku akijisikia kufungua DM yangu atafungua, lakini nitamuomba msaada kwa sababu naamini post yake moja ina watu 10 ambao mimi hawanifahamu watanifahamu. Kwa hiyo anajitahidi kumface mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo AJ nilimface nikamwambia bro, una watu hata kama sio wengi, siwajui ni watu wa idadi gani, lakini pia una umri mkubwa umenitangulia. Kwa hiyo kuna mambo mengi utakuwa unajua. AJ alinisikiliza akaniambia sawa mdogo wangu, ukiwa na discipline utafika. Kwa cha msingi huwa namzingatia AJ. Niseme na kuna vitu vingi amenisaidia. Kuna interview kama kadhaa hivi alikuwa anajitahidi kunilipia hata hela ya usafiri, transport zile. Ananiambia mdogo wangu inabidi ukimbize hivi, fanya hivi na hivi. Alikuwa anajitahidi kunitoa sehemu moja, kunielekeza fanya hivi, chukua hiki hapa, Sogea pale hivyo, yani niseme hivyo, yani niseme na ni mtu ambaye ananishauri, yani ukicheki ana uwezo wa kunitumia voice note hata yenye dakika 10 anaongea tu ananitumia. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye namu appreciate, yani kutoka moyoni, ni mtu fulani namuheshimu na namuogopa. Yani niseme namuheshimu na namuogopa. Yeah.
Na DMK?
DMK pia ni bro, ingaje sina contact naye sana, lakini kwa sababu ya AJ basi nikamfahamu DMK, akaniposti pale. Ukweli yani ile post yake mpaka ni screenshot mpaka leo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi na kina Diamond Platnumz, yeye ndo promoter mkubwa sana Afrika hapa nikizungumzia. Kwa show nyingi ambazo zinafanyika Marekani, watu wote wa Afrika wanamtegemea yeye. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, nili appreciate na nilifurahi sana. Yep.
Safi. Sasa hivi kuna project gani sasa nyingine? Maanake hii ngoma ya Sina Ujanja naona kama inaenda na mziki hauhitaji gap sasa hivi.
Kwanza mimi niseme nimshukuru Mungu kunijalia kwanza kipaji cha kuandika, cha utunzi, na kila siku na huwa naweza kutengeneza kitu kimoja kikubwa na kizuri. Niseme nimepitia vitu vingi, kuharibu na kukosea kupo, lakini nachotaka kuwaaminisha Watanzania ni kwamba nina vitu vizuri, yani nina kitu kikubwa. Sababu baada ya Sina Ujanja nilikuwa nakaa kichwa kila siku naumiza kichwa kufikiria nyimbo ambazo nimeshatengeneza na Sina Ujanja ipi kali, kwa sababu Sina Ujanja nimerekodi juzi kati tu nikatoka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nyimbo ipi ambayo inaizidi Sina Ujanja. Kwa hiyo watarajie tu kwamba nyimbo ambayo nimeiandaa ni ngoma kubwa kuliko Sina Ujanja, na ni ngoma kubwa ambayo nitaishuti safari hii, nadhani naweza nikaachia mwenyewe nikatoka mwenyewe. Lakini featuring zipo, na featuring niseme za mipakani za nje ya nchi yetu tayari zipo kwenye process. Kuna nyimbo ambazo tayari zitakuwa zipo tayari, lakini mpaka sasa hivi bado ziko private, lakini soon wataanza kuona backup zangu nyimbo za hapa na mpaka nje, kwa sababu nikizungumzia Jaga Entertainment ni management ambayo imenishikilia mimi kwa hapa Tanzania, lakini pia inajihusisha na udhamini wa wasanii wachanga Marekani. Nikizungumzia Jaga Entertainment ipo Marekani. Yeah, haipo Tanzania. Msanii wa Tanzania ni mimi tu, lakini Jaga kama Jaga Entertainment ipo Marekani, USA.
Naona kula bata sana mzee.
Sili bata ko kuniamini mimi haijawahi kuniona kwa sura, lakini kwa kuaminiana tu kwa njia ya simu na makubaliano, unaingia kwenye Jaga Entertainment. Nipo mbali, lakini wamekubali kuniamini. Kwa hiyo najaribu kwenda nao sawa, na wao wanajaribu kutengeneza kwanza uaminifu. Unajua nani management nyingi huwa zinajaribu kushikilia wasanii. Hatujui kwamba matatizo yanatoka kwenye management au kwa wasanii, lakini tunaona usimamizi mwingi wa management huwa zinavunjika kwa wasanii, unaona wasanii wametoka management fulani, ametoka matusi haya, lakini ukweli huwezi kujua ambao umejificha ndani. Kwa hiyo hata wao labda huenda, kwa sababu unavyotaka kuwekwa chini ya under management, utasikia mtu anakwambia ni wasanii bana, mna matatizo yenu sijui na nini hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu kwenda nao kwanza taratibu kama wao wanavyonipeleka taratibu. Kwa hiyo siwezi nikasema ninakula bata, mimi bado nipo chini na bado nahitaji nguvu ya Watanzania kuniinua, kwa sababu najua nguvu yao kubwa kunitendea mimi makubwa itategemea na Watanzania wenyewe watanipokeaje mimi kwenye mziki wangu. Yeah.
Ongea na watu wako sasa wanakusikiliza time hii.
Mimi niseme sina mengi zaidi, kwanza niwashukuru, nyimbo inafanya vizuri, Sina Ujanja. Pili niwaahidi tu kwamba tayari nimeshajipanga. Hii ni vita, mziki ni vita, mziki unahitaji mashambulizi makubwa. Kwa hiyo ili niwatupie vitu vizuri, kwanza support yao, nguvu walionyesha kwenye Sina Ujanja inanifanya mimi niendelee kutoa kitu kikubwa. Kwa hiyo niwaahidi kitu kizuri, wafuatilie page yangu ya Instagram lomodo_tz. YouTube pia waendelee kwenda kuview video zangu zote ambao walikuwa hawajaona Sina Ujanja, hawajawahi kuona Nje ya Ndoto ambao ni shoot South Africa na full nilofanya na barakatheprince. Waende YouTube wakanicheck pale official Lomodo, wataiona nyimbo yangu.
Yes, umepata kumsikia na kumtazama Lomodo, na pia tumezungumza story nyingi sana kuhusiana na muziki wake na jinsi ambavyo anapambania muziki wake, lakini pia kazi zake ziko YouTube, unaweza kwenda ukazitazama. Ana Sina Ujanja pamoja na Nandy, lakini pia ana ngoma nyingine na Baraka. Harakati za Bongo, kama huja subscribe hebu fanya hivyo sasa hivi ili unapata notification ya kila video ambayo inakuwa uploaded here. Thank you.